Vijana wetu wamekutana hapa leo kwenye project ya tuseme kambi ya siku kama 4-5 hivi, na hii kambi yetu ni kwa ajili ya kuwafanya watoto wawe na ubunifu mkubwa sana katika masomo ya sayansi, lakini kikubwa ni kuwa inspire, yani ni kuwapa hamu na ubora katika masomo ya sayansi, kuwajengea ubunifu na kuwaboresha katika teknolojia na science. Kwa hiyo vijana kutoka nchi nzima wapatao 70 watakutana hapa na wawezeshaji kwa ajili ya kuboreshwa katika ubunifu wa sayansi na kubuni vitu mbalimbali ambavyo wao wenyewe wamevibuni. Takiwa tulitambue kwamba nchi yetu inapungukiwa sana na wataalamu kulingana na uhitaji. Wataalamu wapo, lakini kulingana na uhitaji uliopo sokoni bado wanahitajika wanasayansi wengi sana. Sasa kwa kizazi hiki cha shule ya msingi na sekondari kuanza kuhusishwa mapema katika ubunifu, sio tu kuhusishwa kwa ajili ya kusoma masomo ya sayansi, lakini ni ubunifu wa vitu mbalimbali, vifaa vya kiteknolojia vya kurahisisha huduma za kijamii. Hii itatupelekea ndani ya miaka 5 kwenda 10 haswa. Ukitafakari vizuri sana utagundua kwamba taifa litakwenda mbali sana.
Siku ya leo tumefungua camp ya wanafunzi ambao wapo 70 kutoka mikoa tofauti hapa Tanzania, na wa hapa Tanga wapo 15, ambapo katika wiki nzima tutakuwa na wanafunzi wa sayansi, wa teknolojia, engineering na mahesabu. Na ndani yake kitakachofanyika, wanafunzi hawa wataenda kwenye vituo vya afya ambavyo viko Tanga. Kuna grupu ambalo litatengeneza application, zitachukua data kwamba hospitali fulani na kituo cha afya fulani kinatoa huduma zipi, zitawekwa kwenye hiyo application. Kuna grupu ambalo litaenda kuchukua ramani. Kwa hiyo kila hospitali itawekwa kwenye ramani na data zake zote zitawekwa pale. Halafu kuna grupu ambalo litatengeneza vifaa ambavyo vinasaidia katika swala la huduma za afya kwa kutumia 3D printing. Kwa hiyo wata design kwenye kompyuta na wata print. Lakini kuna moja ambayo ni interesting, darasa ambalo litatumia drone ili kuweza kubeba dawa pamoja na damu kutoka kituo kimoja kwenda kingine, ambapo kuna changamoto, kuna baadhi ya vituo ambavyo vinakuwa vimemiss dawa ama kuna umuhimu wa kwenda haraka kubeba huduma fulani kuipeleka sehemu fulani haraka. Kwa hiyo wao watajifunza jinsi ya kuiprogram drone. Sasa hivi sisi tunafahamu wengi wanarusha tu drone na kupigia picha, ila wao watajifunza jinsi ya kuiprogram kwa manual pamoja na automatic mode, halafu jinsi gani wanaweza wakazidesign ziweze kuwa zinaweza kubeba vitu na kutatua matatizo.
Hii bootcamp itanisaidia kuweza kuboresha uwezo wangu wa kubuni vitu vya kiteknolojia, na nimefanikiwa kutengeneza baadhi ya vitu kadhaa ambao ninatarajia kuvipresent kwenye hii bootcamp. Nimefanikiwa kutengeneza mfumo wa environmental friendly electric generator na kifaa ambacho kinaweza kikasaidia kurusha matangazo ya redio na baadhi ya ma toys haya ambayo wanatumia watoto. Kwa hiyo hii STEAM, hii bootcamp itaweza kunisaidia kuweza kuongeza teknolojia ya hali ya juu kuhakikisha nawezaje kutatua changamoto zinazohusika kwenye zinazokumba nchi yetu ya Tanzania na bara letu la Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo nipende sana kushukuru wadhamini wote wa project, wadhamini wote ambao wamesaidia kuweza kupromote hii bootcamp ambayo inafanyika hapa Kisosora mkoani Tanga.
Kwa nikishiriki katika bootcamp mbili zilizopita na hii ni bootcamp yangu ya tatu, na nimejifunza vitu vingi sana zaidi ya sana. Kule shuleni tunavyosomeshwa, tunasomeshwa zaidi kinadharia na sio kivitendo. Kwa hiyo kitu kilichonifurahisha na nilichokipata hapa bootcamp ni vile kusomeshwa kwa vitendo. Kwa mfano, mwaka jana nilishiriki katika bootcamp, na tukiwa hapa bootcamp tunatakiwa tusome masomo manne. Moja kati ya masomo manne ambayo ni science au technology ama engineering au mathematics. Sikuwa ni mtu ambaye naipenda mathematics, lakini nikachukua somo la mathematics ili nione ni kitu gani nitajifunza. Lakini cha kushangaza nikasomeshwa mada ambazo ninazisoma kule skuli, lakini nilikuwa sizipendi. Nikazipenda kupitia hii kwa sababu nilisomeshwa application, nilisomeshwa vitendo vya ninavyoweza kuvifanya kupitia zile mada. Kwa hiyo nafurahi sana kuwepo hapa, na ningependa tu kuwashauri watu wasizipuuze fursa kama hizi kwa sababu zinatufundisha mingi mingi mingi.